Kwa majina naitwa Rita Majaasi, ni mwezeshaji wa elimu ya fedha iliyethibitishwa na Benki Kuu kutoka benki ya NMB. Tupo hapa leo Dodoma kwa ajili ya kutoa mafunzo ya elimu ya fedha kwa wanufaika wa mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, walemavu pamoja na vijana. Na tunatoa elimu hii, lengo kwanza ni kuwapa uwezo hawa wanufaika, uwezo mahususi kwa namna nzuri ya kutumia mikopo yao. Wajue kwamba huu ni mkopo lakini watakiwa kurejeshwa, na nidhamu sahihi ya urejeshaji, na namna gani mkopo huu utawanufaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama alikuwa na biashara moja, basi awe na biashara nyingine. Lakini hatuishii hapo tu, tunawapa pia elimu ya namna gani tunajua kwamba wanapata vipato, ni namna gani waweze kuweka akiba, namna gani waweze kufanya matumizi ambayo ni sahihi, na ni vipi waweze kufanya bajeti na kuweza kufikia malengo yao wao kama wajasiriamali. Naamini kwamba tunavyomwambia huyu mnufaika, hata ataenda kuipeleka elimu hii kwa wananzengo, kwa watu wengine ambao wanawazunguka huko mitaani. Kwa hiyo tunatumaini kabisa kwa elimu hii, fedha hizi ambazo zimetolewa na serikali kwanza zitafikia lengo lile ambalo limefikia, kwamba kuwapandisha pale ambapo wapo, lakini pia watu hao wataweza kurejesha na wengine waweze kupata, lakini wajasiriamali hao wataenda kuwa wakubwa zaidi, kwamba wataweza kuvuka step, lakini watajua namna sahihi ya kuweka akiba na matumizi ya fedha zao, hata zile ndogo ambazo wanazipata. Hivyo basi tunaamini sasa hata kaya zao zinaenda kuboreshwa na maisha ya watoto wao pamoja na jamii yanaenda kuwa bora zaidi.
Jina naitwa Anteri Nestori Said, mwenyekiti wa kikundi cha Kigamboni Vijana Unity kinachopatikana Kikuyu, kata ya Kikuyu Kaskazini, mtaa wa Kigamboni. Leo tuko hapa eneo hili kwa ajili ya semina ya wanufaika wa mikopo ya 10% kwa maana ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo haya ambayo yanatufanya tuwe bora zaidi kwenye matumizi ya mikopo ambayo tunaenda kupatiwa. Fedha hizi tunajua tunapatiwa kwa ajili ya shughuli maalum ambazo zitatuwezesha kurejesha mikopo hii kwa ajili ya faida ya watu wengine, lakini sisi pia kukopeshwa kwa mara nyingine tena kwa kutengeneza uaminifu wa kurejesha vyema. Mafunzo haya yanatuongezea vitu vingine vya ziada kwa sababu tunapata picha kwamba tunaweza tukaweka akiba kwa namna nyingine tofauti, lakini pia tunaweza tukafanya vitu vya ziada nje ya biashara hizi ambazo tumeziombea mkopo ili tupate faida zaidi kwa wanakikundi na mwanakikundi mmoja mmoja. Lakini pia mafunzo haya yanatukumbusha pia tusiamini kwamba hizi pesa ni za bure, tunaweza tukazitumia na zikaisha tu huko. Hizi pesa zinatakiwa kurudishwa ili watu wengine wafaidike kama ambavyo tunafaidika sisi. Kwa hiyo sasa leo tumekuja kupata kitu kipi ambacho kinatuonyesha kwamba kufaidika kwako wewe kunaweza kufaidisha watu wengine pia.
Kwa jina mimi ni Jema Mgali, natokea katika kikundi cha Mama na Maendeleo Zuzu. Mafunzo haya tumejifunza mambo mengi, namna ya kuweka akiba, namna ya kutunza pesa. Ni vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yetu ya kila siku na yataenda kutunufaisha kama wanakikundi, na kama kuna sehemu tulikuwa tunaenda sivyo, kupitia mafunzo haya tutakuwa tumeshajiweka sawa na kwenda katika njia ambazo ni sahihi. Rai yangu kwa wale ambao hawajahudhuria haya mafunzo, kwa kweli wamekosa kitu cha muhimu na cha msingi katika mwongozo wa maisha yao ya sasa na ya baadaye, na waliohudhuria wamefaidika kwa namna moja au nyingine. Mimi napenda kuwashauri vijana wajitokeze kwa wingi katika fursa kama hizi, ili tuweze kujikwamua kwenye uchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tusiogope. Ningependa kuishukuru kwanza Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kutoa mikopo hii kutuwezesha sisi wanawake, vijana na walemavu.